Naam, karibu tena. Kama ilivyo ada kila siku ya Jumapili, basi huwa tuna sehemu ya utesi ugani ambapo tunapeana ama tunatoa uzito katika taarifa mbalimbali za michezo. Na hii leo basi mshikilizi wa rekodi ya dunia ya Olimpiki katika mbio za mita 800 David Rudisha usiku hapo jana alikosa kushamiri katika mashindano ya msururu wa Diamond League pale alipomaliza katika nafasi ya 7. Aidha, Mkenya Helen Obiri aliandikisha rekodi ya uwanja huo katika mbio za mita 1500. Klabu daraja la kwanza Kolongolo FC ndiyo mojawapo ya timu zinazotia tumbo joto msimu huu, huku kumradhi wako kileleni mwa daraja lao na tayari wadadisi wengi wamewapigia upatu kuweza kupanda daraja hadi ligi ya pili humu nchini.
Gusagusa safi za klabu hii ya Kolongolo zimefanya wapenzi wengi wa soka kufurahia sana soka yao, huku vilabu vilivyostawi katika ligi kuu kama vile AFC Leopards kila mara wakukita kambi eneo hili ndiposa wapimane nguvu nao. Kolongolo kwa sasa inaongoza ligi yao na wanasema safari ya kupanda daraja msimu ujao imeanza.
We started poorly. Tulianza tukafungwa game za kwanza mbili. But then we had a meeting with the players. It was their first time to play the league. Then after playing those two matches, we realized that we are able to play. Then they said we have to pick up pieces. Na from there tumeamua hataki kushindwa.
Vilabu kadhaa vya ligi kuu vimeanza kuvizia wachezaji hawa, lakini kocha anasema hana budi la kuwahimiza kuwa na subra. Wachezaji hawa ni chipukizi kati ya miaka 9 hadi 19. Hufanya mazoezi katika shule ya upili ya Mumias Muslims Boys. Wengi wao ni wanafunzi hapa, japo ni kana kwamba hakuna zuri lisilokosa dosari.
Lakini inafika wakati unapata sasa kama huna sponsorship, unapata sasa pesa yote ulikuwa nayo imeisha. Kwa sababu league pia ni ngumu kucheza, inafaa ulipe referee both home and away.
Nahodha wa timu hii anayeshikilia rekodi ya mfungaji bora kwa sasa Bakari Okutoi amesema kwamba meli shang'oa nanga na isimamishwi ng'o hadi kupanda daraja ya juu ya Super League msimu ujao.
Kiongelea wachezaji wenzangu, kuna vile tunasaidiana, tunaelewana vilivyo. Kuna ile maelewano kati yangu mimi na wachezaji wenzangu, tunaelewana vizuri, si kama last nilivyokuwa huko Mumkop.
Nataka kusukuma timu ifike hadi Super League. Tupande Super League tuende hadi KPL. Tuonyeshe pia KPL huku pia kuna watu wanacheza mpira, tuonyeshe system yetu ya kucheza mpira ni different na ile ya KPL.
Hassan Juma, KTN.
Na tukiachana na Hassan Juma, tuelekee hadi Kitui ambapo michuano ya raga ya Kitui Sevens ilikamilika hii leo, huku mababe wa raga humu nchini wakiwafunza wenzao kutoka kaunti ya Kitui mchezo huo wa raga. Timu ya Faru iliyojumuisha wachezaji wenye tajriba kwenye kikosi hicho walikuwa moto kuotea mbali tangu mwanzo wa mchezo huo hadi hapo mwisho. Timu 16 zilishiriki katika dimba hilo lililofanyika katika uwanja wa Ithookwe, kaunti ya Kitui. Timu zilizoshiriki ni Homeboys, Brumbies, KMTC, Miro, Kisumu, Stormers, MKU, Makueni, Jombi, Aviators, Seku, Faru, Eschuma, Kiambu, MMU na Masaku. Kwenye nusu fainali timu ya Faru iliweza kujikatia tiketi hiyo ya fainali kwa kushinda Jombi kwa alama 12-7, huku Homeboys wakifuzu kwa ushindi wa alama 34-14 dhidi ya Miro. Fainali hiyo ilishuhudia Faru wakitoa ushindi wa mchuano hiyo na kuelekea nyumbani na shilingi 500,000. Na moja kwa moja basi tunaanza taarifa zetu ambapo Rais Uhuru Kenyatta amekariri licha ya taifa kukumbwa na changamoto kadhaa, Kenya imepiga hatua katika kipindi cha miaka 51 iliyopita. Kwenye hotuba yake hii leo ya kuadhimisha sherehe za sikukuu ya Madaraka, Rais Kenyatta aliwaahidi Wakenya kwamba serikali ya Jubilee itatekeleza mikakati iliyoiweka ili kuweza kuimarisha usalama wa taifa katika siku za usoni, huku akitaja baadhi ya mambo ambayo serikali yake imeyafikia katika kipindi cha mwaka mmoja tangu kuchukua hatamu za uongozi. Ali Manzu anaarifu mengi zaidi kwa kina.
Ni sikukuu ya pili ya madaraka chini ya uongozi wa Jubilee iliyowavutia Wakenya wa tabaka mbalimbali katika uwanja wa michezo wa Nyayo, kaunti ya Nairobi. Kupitia hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta alianza kuangazia mafanikio yaliyoafikiwa kupitia serikali tofauti bila kusahau changamoto zinazolikabili taifa.
We still face other challenges as a nation that we must continue to confront.
Rais Uhuru Kenyatta alinakili changamoto hizo za tangu miaka ya nyuma kutoka tatizo la elimu, ukosefu wa usalama, ajira miongoni mwa vijana, upungufu wa hifadhi ya chakula na hata afya, anazosema ameweka ufadhili wake katika bajeti ya kipindi cha matumizi ya mwaka 2014-2015.
My government has prepared a number of programs for the coming financial year. The central part is Kenya's first all-inclusive budget for 2014-15 financial year, aimed to delivering direct benefits to 8 key areas in each Kenyan household in the months to come.
Serikali pia ilitangaza nyongeza ya shilingi bilioni 7 kuwasaidia wakongwe na mayatima, ambapo zaidi ya nyumba 450,000 zinatarajiwa kufaidi. Aidha, sekta ya elimu imepigwa jeki kwani itanufaika na nyongeza itakayosaidia elimu katika shule za msingi na upili.
When we won our freedom, one of their first promises was 7 years of free primary education for Kenyan children. We build on their legacy, and in our new budget, our allocation for primary education will rise by 39% and 33% for secondary education.
Na ili kuliunganisha bara la Africa, serikali imeweka mikakati kabambe itakayoimarisha miundo misingi yake kuanzia kanda ya Africa ya Mashariki.
We will be the bridge that connects Africa's rising economies with capital, technology, and markets from across the world, and particularly from Asia. This is why it was so important to complete the agreements for the new standard gauge railway and to begin work on it, as indeed we have.
We have one country. We have one people. It is our duty and calling to work for the unity of the people of Kenya. And all of us, serving in government or the opposition, serve the people of Kenya.
Ni zaidi ya miaka 50 tangu Kenya iweze kujitawala, na katika kipindi hicho chote matatizo ama baadhi ya matatizo ambayo yanayozonga taifa bado yako pale pale. Ni kutokamana na swala hilo, serikali ya Jubilee imewahakikishia Wakenya hii leo kwamba itajizatiti na kuhakikisha kwamba matatizo hayo wanaweza kukabiliana nayo kupitia ushirikiano wa wote. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Naam, ikiwa tungalipo bado katika masala yanayofungamana na sherehe za madaraka mapema hii leo, tunafululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo polisi mjini humo walishutumiwa na kulaumiwa pakubwa kwa madai ya kuhangaisha raia na kuwashika kiholela badala ya kukabiliana na changamoto za kudorora kwa usalama ambao umelemaza utalii na kupokonya kaunti ya Mombasa sifa zake za hapo awali. John Juma anaripoti kuhusu jinsi sherehe hizi zilivyokuwa katika mji huo.
Madai kwamba polisi mjini Mombasa wamekuwa wakiwakamata wakazi wa eneo hili kiholela holela ndiyo yaliyotawala vinywa vya viongozi wa kisiasa wakiwataka polisi kukomesha mtindo huo.
People cannot come out of their house, not because of anything else, but because they fear being harassed and being caught and being arrested for no other reason.
Hawa watu wanavyoendesha mambo ya kiusalama itakuja kuendelea na ile ratiba ya unyanyasaji.
Kenya inahitaji usalama, lakini twende kwa mbinu na mwelekeo wa kueleweka.
Madai ya polisi kuchukua hongo kutoka kwa wakazi kwa kisingizio cha kushika doria za usalama, kudorora kwa utalii kiasi cha hoteli kufungwa na maelfu ya waajiriwa wa hoteli kuachishwa kazi, na lawama kwa askari wa serikali ya kaunti kuhangaisha wakazi ni kati ya mambo viongozi wanataka pia yasuluhishwe mara moja, huku gavana akiitisha mkutano na wakuu wa usalama Jumanne ijayo.
Sasa ni nani ataajiri hawa watu 16,000? Mchina gani atakuja pale ambapo hakuna usalama? Kwani Mchina ni kazini yetu? Oh, akiondoka mzungu utaleta Mchina. Mchina huyo haogopi kufa. You can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time.
Yule askari, kwa sababu yeye ndiyo mhalifu, yeye tunataka tuone Hatua gani amechukuliwa hata yeye?
Tuangalie masuala ya usalama kama masuala yetu wote, si swala ya national government ama county government. Hapana, I don't like where people wanarushiana blame. No, no, no.
Wakati mwingine cheche za maneno zilizidi wakati mwakilishi wa kina mama bungeni Mishi Mboko alipotaja baadhi ya mambo aliyoyaona kuwa donda dugu la Kenya, mathalan ukabila serikalini, na ikambidi Seneta Hassan Omar kutuliza hali.
Hatutaangalia kabila mbili peke yake, tunataka kabila zote ziangaliwe.
Don't make people revolt against the government. Kama muko na agenda museme. You say it. Why are you doing that?
Na sherehe za madaraka zinapokamilika, viongozi wanatoa wito kwamba wadau husika katika nyanja za usalama wakomeshe kuhangaisha raia kwa madai ya kupiga vita uhalifu. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, bado tungalipo kwenye sherehe za Madaraka ambapo Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake ya siku ya Madaraka hii leo alikariri kwamba yupo tayari kuwa na mazungumzo na upinzani, lakini mazungumzo hayo alisema sharti yafuate taratibu za kisheria. Hussein Mohamed anadadisi suala la upinzani kutaka kufanya mazungumzo na serikali.
Joto la kisiasa lilionekana kupamba moto pale kinara wa muungano wa upinzani CORD Raila Odinga alipowasili kutoka ziara ya miezi mitatu kule Marekani, na kilele cha hotuba yake kuipa serikali makataa ya kuandaa kongamano la kitaifa.
Ndani ya siku 60, siku ya 7/7, mpaka tuketi chini sisi kama Wakenya na kuanza kuzungumza juu ya shida yetu.
Sasa wanapanga tena ati wanataka twende tukutane sijui mahali gani, sijui tuongee maneno gani, ati tutengeneze serikali ingine ya makelele ya watu yote. Hiyo hapana wezekana. Kama mtu uko na maneno, peleka maneno bunge.
Ni mjadala tata ambao leo umevutia sikio la rais ambaye alipovunja kimya chake semi zake zilitofautiana msimamo aliochukua naibu wake.
Na nimefurahi sasa kale wapinzani wetu wamekubali pia kuungana na sisi. Karibu muingie katika taratibu, tuende kazi, hakuna shida.
Hata hivyo, ametaka yaeleweke masharti yake hata kabla ya mazungumzo haya kufanyika.
Tunataka national dialogue. Wasipokubali wataenda nyumbani.
Ndio wale ambao wanafikiria ya kwamba kuna mambo ya nusu mkate, hakuna hiyo. Serikali hii ni imara.
Lakini je, dhamira kuu ya CORD kutaka mazungumzo na serikali siku ya Sabasaba ni ipi? Itakumbukwa miaka 90 miungano wa Sabasaba ilishuhudiwa, aidha kupinga utawala wa chama kimoja na la zaidi kupigania mapinduzi. Sabasaba ikitajwa kama ngao kuu ya upinzani miaka hiyo.
This constitution was brought by demonstrations. And it will be defended by demonstration. We have professional demonstrators here. Jim Norengo is here.
Huku muungano wa CORD ukionekana kuwa ange kupigania utawala bora nchini, Wakenya nao pia wanayo maoni kuhusu hili.
Saba Saba, I think that's a very good initial stage of where we think we should be able to be united as a country, whether you are in opposition or whether you are in the government.
Iwapo kongamano hilo litafanyika au la, ni swala la kusubiri kuona. Hussein, KTN Leo, Nairobi.
Bado tukiwa lipo katika uwanja wa Nyayo ni kwamba kwenye sherehe za leo za Madaraka usalama uliimarishwa ndani na nje ya uwanja huo, huku walinda usalama wakitumia teknolojia mpya na magari ya kulinda usalama ya kisasa yakiwemo yale yenye uwezo wa kuzuia shambulizi la risasi. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Mohamed Mahmud, rais alibadilisha muundo wa gari alilokuwa akilitumia, na hii leo basi alitumia gari aina Land Cruiser badala ya Land Rover kama ilivyokuwa ada wakati wa sherehe za hapo awali za serikali.
Ikiwa mara ya kwanza kwa usalama kuimarishwa barabara, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili uwanjani kwa gari hili la aina ya pekee, gari lililowekwa kioo maalum kilicho na uwezo wa kuzuia risasi kupenya. Tofauti na sherehe za hapo awali, gari linalotumiwa kumsafirisha rais huwa la muundo wa Land Rover.
Katika sherehe za mwaka huu, rais akaamua kuipungia mkono miundo ya hapo awali na kutumia gari hili aina ya Land Cruiser kutoka taifa la Japan. Gwaride la heshima likakaguliwa na amri mkuu wa majeshi. Wageni waliowakilisha mataifa mbalimbali na Wakenya kwa jumla wakisubiri hotuba yake rais. Huku kudorora kwa usalama kukikithiri maeneo mbalimbali nchini, mabadiliko yaliyodhihirika hapa na miundo mbalimbali yaliyotumia kujilinda yalisubiriwa kuonekana iwapo vilevile yatabadilisha kuimarika kwa usalama wa taifa.
Siku hizi unaona hata kutembea usiku saa ingine unaenda ukiwa na wasiwasi. Ndio imekuwa siku hizi hata kwenda nyumbani kubahatisha, saa ingine unafikiria unaweza kupigwa na bomu, mambo kama hiyo.
Hii shida ya kazi ilianza kitambo, lakini ni issues ambao serikali inafaa kuiangazia sana, kwa sababu iko na changamoto, kwa sababu watu wengi hawana kazi.
Ni changamoto ambazo Wakenya kwa jumla walikereketwa nazo zaidi, hasa kufuatia ongezeko la mfumuko wa bei za bidhaa na uvamizi wa mara kwa mara na wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini baadhi yao walihisi ni jukumu la kila Mkenya kujiinua.
Singependa kulaumu serikali, maana serikali hii imechukua tu usukani kutoka kwa serikali nyingine, na tunapata ya kwamba katika serikali uliopita kulikuwa na madeni nyingi.
Huku hafla ya leo inapofika kikomo, maelfu ya Wakenya waliofika katika uwanja huu wanasubiri kuona iwapo hotuba ya rais italeta mabadiliko kuhusu suala la usalama na mfumuko wa bei za bidhaa. Mohamed Mahmud, KTN Leo katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.
Naam, tukitoka Nairobi sasa tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Wajir. Wakati taifa linaposherehekea sikukuu ya Madaraka, wakazi wa Wajir, hasa wale walioathirika na makabiliano hivi majuzi, walikuwa na wito mmoja tu kwa serikali, nao ni kuitaka serikali kudumisha amani. Wito huu umejiri siku chache tu baada ya watu 12 kuuawa katika kijiji cha Gunana, eneo bunge la Tarbaja. Mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman na maelezo zaidi.
Katika kaunti ya Wajir, wakaazi walikusanyika katika uwanja wa Moi huku viongozi wote wakitoa wito kwa wenyeji kuhubiri amani. Hapo jana, washukiwa waliodaiwa kutekeleza uhalifu kuchoma nyumba za wakaazi kufuatia vita vya kimbari katika eneo la Wajir wamekamatwa na maafisa wa usalama ili kusitisha mapigano hayo. Mtaa huu wa Tarbaj ulioko kilomita 70 kutoka mjini Wajir uliathirika pakubwa na vita hivyo, huku ukisalia kuwa hifadhi ya watu takriban 1000 waliofurushwa makwao na vita vya kijamii. Tuliarifiwa kuwa idadi ya waliofariki na wale waliotoroka makwao huenda ikaongezeka zaidi kutokana na watu wengi kutoroka maeneo ya Gunana, Dunto na Burmayo.
Hakuna chakula, maji kwanza shida tena.
Tumekubaliana ya kwamba mikutano sasa, tutaanza mikutano ya kuleta uwiano na amani katikati ya watu.
Shirika la Msalaba Mwekundu lilitoa msaada kwa wakimbizi kuwapa hifadhi.
Many people, when they leave their homesteads and their livelihoods and they're affected by conflicts, they move with no time to.
Huku viongozi wakiendelea kuhubiri amani, nyumba zaidi zilizidi kuteketezwa moto katika kisa kile kinachoaminika kuwa ulipizaji kisasi. Athari za mzozo huu ya kijamii unadhihirishwa na magovu ya nyumba hizi zilizoteketea bila wakazi, huku watoto na wajane wakitoroka kuponea kifo. Kwao wamesalia tu kuwa wakimbizi katika mahame haya. Faisal Abdurrahman, KTN katika jimbo la Wajir.
Naam, ni miaka 51 tangu Kenya kupata uhuru, na hii leo Wakenya katika kaunti zote 47 za humu nchini wamesherehekea sikukuu ya Madaraka. Viongozi mbalimbali walitumia fursa hiyo kuzungumzia masala mbalimbali yanayohusu taifa, ikiwemo masala ya usalama, ilhali viongozi wengine wakitumia fursa hiyo kuwakosoa wapinzani wao.
Gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua alitumia siku kuu ya Madaraka kuwakashifu viongozi wa CORD akisema kuwa wanalenga kutumia njia za ubabe kutoa uongozi wa nchi.
Tukiwaambia viongozi wa CORD wajue Kenya tuko imara, tuko tayari kulinda Kenya na hatutaki kamwe wewe ukienda safari yako huko Amerika yako mwenyewe binafsi, alafu ukirudi Kenya unaanza kukoroga fitina. Hatuwezi kubali.
Na katika sherehe za kaunti ya Garissa, kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale alitumia jukwaa la sherehe hizi kumkashifu vikali kiongozi wa CORD Raila Odinga.
Your role for 5 years is the leader of the opposition. Hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwaka wa 2002 alikuwa leader of opposition na chairman ya KANU.
Mamia wananchi wa kaunti ya Kisii wamejumuika katika uwanja wa michezo wa Gusii kuadhimisha sikukuu ya Madaraka. Gavana wa kaunti hiyo James Ongwae amesema serikali yake iko tayari kushirikiana na serikali kuu ili kuafikia maendeleo katika kaunti hiyo.
Given management rights to Suneka Airstrip so that they can start landing there. The company indicated that in the feasibility study, it has indicated that indeed we Kisiis can afford to be flying by air to Nairobi and other destinations.
Wakazi wa Bungoma nao hawakuachwa nyuma, walijumuika kuadhimisha siku ya Madaraka. Gavana wa kaunti Ken Lusaka akitoa wito wa ushirikiano kwa manufaa ya kaunti.
If we start witch hunting, I'm telling you, all of us can go home. All of us have made mistakes. Vile Biblia ilisema, be the first one to throw stone. Kama hujakosa. Na mtu alitupa.
Na hatimaye katika kaunti ya Kakamega, viongozi wa kaunti hiyo walitoa wito wa ushirikiano kati ya serikali na upinzani.
Tunaunga mkono mambo ya national dialogue ambayo CORD leaders waliamua jana, kwa sababu hiyo ndio njia ya pekee. Sisi hii nchi ni yetu na kila mtu ana haki ya kusikilizwa.
Mary Kilobi, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, ni hayo tu niliyokuandalia katika taarifa za KTN Leo Weekend. Mie ni Ahmed Darwesh nikisema shukran sana kwa muda wako. Kwa heri.